Habari ya saizi?
Nipo salama, hata usijali.
Asante. Sijui naweza kumuona daktari?
Mimi daktari.
Daktari, kumbe ni wewe mwenyewe.
Nani haswa unafikiri?
Sikujua kwa sababu kwa haraka haraka ni ngumu mtu hata kujua kwamba wewe ni daktari. Sasa dokta, mimi nimekuja nina shida kwenye koo, yaani hata kwenye kula napata shida kutafuna.
Akipande chakula muda wa kula.
Kabisa, yaani hata tonge ninalokata sio kama zamani. Sasa nikasema hili swala hili ni tatizo kubwa, nisilipeleke kienyeji.
Wasingie waganga.
Kwa sababu waganga mimi tiba zao siziamini. Kwa hiyo ndio maana nikasema nije hospitali moja kwa moja. Sasa dokta, hili tatizo kitaalamu linaweza likawa limesababishwa na nini?
Ipo uchungu.
Okay, na tunaopata hii madhara yake baadaye yanakuja kuwaje?
Yatawatoka mapunye mumwe kwa shako.
Haiwezekani bwana.
Taja kubwa makwashako.
Oh my God.
Kwa hiyo dokta, hii dawa yake ni nini?
Mwarobaini.
Na ule uchungu dokta? Okay, siruhusiwi hata kuchanganya na sukari.
Sichanganye na sukari.
Sawa sawa. Lakini dokta, mimi nimekwambia naumwa koo, au hata kwenye koo inafaa kutumia?
Swafi kwa kuitumia ni salama.
Okay. Na hiyo mialoe vera?
Itafune imumunye ifike kunako.
Yesu! Dokta, yani mwarobaini, aloe vera. Hii dozi tunatibu nini jamani?
Dozi yangu temethali inatibu na kuenzi.
Ah, mi hiyo dozi hapana. Labda mwenzangu hapa.
Hii dozi natibu vilivyo misitaki.
Mi mwenyewe amenikosa kwa kweli. Yaani ni bora mtu wamchome sindano viishe kuliko mtu unampa mimajani mimajani hiyo kweli. Ah. Sasa hiyo sindano ya nini dokta?
Bring your body close to me.
Ili
Kama ni sindano itachoma.
Mumchome nani? Mimi au huyu?
Nani haswa unafikiri kama sio wewe?
Nimepona.